Tangazeni pote.
Kituo kimekuwa kikifuatilia kwa karibu sana utendaji wa serikali ya awamu ya tano ya chini ya Rais John Pombe Magufuli, na tumeangalia kuna jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea katika kusimamia swala la rushwa, ubadhirifu pamoja na ulinzi wa rasilimali, jambo ambalo kwa kiwango fulani linastahili kupongezwa. Kwa upande mwingine, kituo pia kimeweza kukusanya taarifa mbalimbali za ukiukwaji wa haki za binadamu ambazo kama taasisi ya utetezi wa haki za binadamu hapa nchini tumeitaka serikali kuchukua hatua ili tuweze kufikia jamii yenye haki na usawa ambayo ni dira ya kufikia Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati. Mojawapo wa matukio hayo ni pamoja na kuongezeka kwa matukio ya mauaji na utekaji nyara. Mwaka 2017 Tanzania imeshuhudia ukiukwaji mkubwa wa haki ya kuishi kama ilivyoripotiwa kwenye vyombo vya habari, zikiwemo taarifa za kuuawa kwa viongozi wa serikali huko Kibiti pamoja na askari polisi, kutekwa nyara kwa raia pamoja na kuonekana kwa miili ya watu wakiwa wamekufa katika bahari ya Hindi na mto Ruvu, mambo ambayo mpaka sasa hivi hatujapata ufafanuzi wa kutosha kutoka kwa vyombo vya dola. Wananchi wamebaki na sintofahamu kuhusu hatima ya ndugu zao waliotoweka, wanaoendelea kutekwa na watu wasiojulikana, kama ilivyokuwa hivi karibuni kwa mwandishi wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda, ambaye tangu tarehe 21 mwezi wa 11 haifahamiki alipo. Wakati huo tukiwa tunakumbuka kwamba mwaka mmoja uliopita kuna ndugu pia alipotea na mpaka sasa hivi hajajulikana, ndugu Ben Saanane. Pia kumekuwa na kukamatwa kwa viongozi wa serikali hasa upande wa upinzani, wa vyama vya upinzani na kunyimwa dhamana, na mbaya zaidi mashambulio ya mwili kama ilivyokuwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na wengine wengi kipindi cha uchaguzi mdogo Novemba mwaka 2017, jambo ambalo linazidisha hofu kwa Watanzania na kudidimiza uhuru wa maoni kama sehemu muhimu ya demokrasia ya vyama vingi. Kumekuwa na matukio mengi ya kudidimiza uhuru wa habari kama kufungiwa kwa magazeti, kuzuiwa kwa mikutano ya waandishi wa habari, kukamatwa kwa waandishi wakiwa kazini, pamoja na mabadiliko ya sheria yanayotoa haki nyimivu ya kubadilishana habari kinyume na ibara ya 18 ya mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia, likiwemo tamko hili ambalo leo tunafanya sherehe kuwepo kwake. Pia kumekuwa na swala la uhuru wa wanasheria kufanya kazi zao kama maafisa wa mahakama. Mara kadhaa mawakili wamekuwa wakizuiwa kufanya kazi zao na vyombo vya dola, hasa jeshi la polisi, kinyume cha sheria, na wengine ofisi zao zimevamiwa na kuteketezwa kwa silaha za maangamizi kama ilivyokuwa kwa mawakili wa Ima Advocates, ambapo ofisi yao ilipigwa mabomu na mpaka leo hatujaelewa uchunguzi umebaini kitu gani katika hali kama ile. Pamekuwa pia na kuongezeka kwa matamko ya viongozi wa serikali yanayokinzana na haki za binadamu, hasa kutoka kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, na amri za kuwaweka watu vizuizini kinyume cha sheria ya wakuu wa mikoa, pamoja na kauli mbalimbali ambazo ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haki za binadamu kwa ujumla.